Anaitwa mwanamke. Na huyo mwanamke kazi yake ni msaidizi. Haleluya. Amina. Ni msaidizi. Mengine utamaliziaga kwenye semina ya ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Ni msaidizi wa mwanaume. Kwa hiyo kichwa cha nyumba ni mwanaume, mwanamke ni msaidizi. Anapotingwa mwanaume, basi anapewa ushauri na mwanamke. Ndio maana anasema kila penye hiyo yake kuna mwanamke, na kila penye matatizo mbona mpigi vigeregere? Kila mwanaume mwenye mafanikio mazuri nyuma yake kuna nani?
Mwanamke.
Mwanamke. Kila mwanaume mwenye matatizo mazito nyuma yake kuna nani? Mwanamke. Mwanaume akisema hivi, nimchukue mdogo wangu Kabuje. Tasamehe leo baba, nitakutolea mifano. Ukikasirika nitakuongoza sala ya toba. Bwana Yesu asifiwe. Chukua mfano. Kabuje akimwambia mama, nimepata hela, nimekuta kuna Land Rover inauzwa huko barabarani, naenda kununua kesho. Akasema hilo gari halinunuliwi. Akisema tu halinunuliwi. Maana sasa fundi mkuu anapotafuta nafasi yake, tumia mbinu, maana nataka mwanaume awe wapi? Chini, yeye awe juu. Mwanaume alishindwa kukataa, maana aliogopa huyu mwanamke. Naona kidonge nikizipata vigeregere. Sasa ndugu zangu, kwa andiko hili, kazi aliyopewa mwanamke ni kutii. Kadiri mwanamke anavyotii kwa mume wake, ndivyo mwanaume anavyozidisha upendo kwa mke wake. Kwa hiyo kazi ya mwanamke ni kutii, kazi ya mwanaume ni kupenda. Kazi yako ni kumtii Rafaeli. Jinsi utakavyomtii Rafaeli, na ndivyo hata akienda kule nje akitaka kununua soda, asema hii soda unafikiri naweza kunywa? Nimbebena na msango. Nimbebena nani? Na msango. Kila anachotaka kufanya, na msango yuko wapi? Nyumbani. Hata kuchelewa kurudi nyumbani, kifika saa 12 anatamani amuone na msango. Lakini kama nyumbani kuna pilipili, hey. Sikilizeni wanawake, ninaongea kama mchungaji, nimefanya utafiti kadhaa. Kwa nini babu zetu walikuwa nao wanawake wengi? Hawa akina babu kwa nini walipenda kuoa wanawake wengi? Mimi nilifikiri hawa akina babu walikuwa ni makahaba sana. Niliwaza hivi kwamba hawa ni makahaba. Kumbe sio makahaba, ni moto wa ndani.
Moto wapi? Wa ndani. Asema labda hapa nilikosea, kwamba nikishindwa kwa Nasi basi mtafute Nambushi. Nasinde yuko pale, Nambushi yuko pale. Anakuta ametoka kwa Nasinde vile vile ameharibiwa kichwa, naenda kwa Nambushi nako ameharibiwa. Asema basi mtafute na Mwaba. Mmoja namweka Salala, mwingine Iwindi, mwingine Shongo, ili wasipatane, maana wakipatana la kwao likiwa moja. Alafu na ndio maana hutakuta kwenye, ni wachache sana kwenye mitara ni pale, wasije wakafikiri ninyi ni mabodyguard wangu. Hapana. Tukae kule nyuma. Asante. Rafaeli, leo hii nataka nikuulize sasa. Nimesema yote haya yametangulia, sikutakiwa niyaseme kabla ya. Ni mzee Mwashibanda akasema yule bwana ni Malira, ni Mndali? Ni Malira. Inawezekana mama Rafaeli akamwambia mzee Mwashibanda, mwana unapotwa mmilitunje pichehani munyumba, lakini wewe ulikuwa bado hujajipanga. Na wakati walipoona hivyo, akakimbia kwa mzee Msango, akamkuta binti, akasema tuwashikanishe, kuanzia leo huyu ndio mchumba wako, tunaenda kuoza. Lakini moyoni mwako wewe ulikuwa unamuona shari. Sasa tuambie leo kwamba je, ni hapana, ni maamuzi yako wewe mwenyewe?
Ndiyo.
Kulikuwa na shida, wakasema ngoja tukachukua ng'ombe kwa Mwashibanda, alafu kaambiwa turejee Mwabengwa. Kwa wewe pakwenda ni pale. Utuambie leo kwamba je, ni wewe uliyepatana na Rafaeli na uko tayari kuishi na Rafaeli au ni kwa shinikizo? Hawajasikia kule. Wewe msogezeage mic. Ni yeye aliamua jamani. Haya. Kwamba Rafaeli simama. Simama. Sogea hivi. Sogeeni wote wawili, sogea. Sogea. Wote wawili, sogea pamoja. Sogea hapa. Usione aibu, mmetuleta wenyewe.
Leo hii
ninakutwaa
nakutwaa
wewe Rahabu
wewe Rahabu
kuwa mke wangu wa kukuoa na kuishi na wewe
kuwa mke wangu wa kukuoa na kuishi na wewe
maisha yangu yote.
Maisha yangu yote.
Kaburi litatutenganisha.
Kaburi litatutenganisha.
Amen. Asante. Simama mama. Na wewe kamata mkono. Maiki iko wapi? Sema mimi Rahabu. Nipe hiyo maiki. Sogeza mdomoni kabisa, tumia hii. Sema mimi Rahabu.
Mimi Rahabu.
Ninakupokea.
Ninakupokea.
Wewe Rafaeli.
Wewe Rafaeli.
Kuwa mume wangu.
Kuwa mume wangu.
Wa kunioa.
Wa kunioa.
Na kuishi na wewe.
Na kuishi na wewe.
Maisha yangu yote.
Maisha yangu yote.
Kaburi Tutenganishe.
Kaburi litutenganishe.
Amen. Haya. Simama. Simamisha. Simama. Simama. Haya, inueni mikono yenu. Asante. Pigeni magoti. Tuweke mikono juu yao. Mchungaji wote tupite hapa.
Ushindi. Ushindi. Ushindi kama mpo Sinai. Sinai, Sinai tunawataka hapa mbele mje mtumbuize. Ah, wamekuja Ushindi.
Hivi muda unakwenda.
Naomba hapa mbele tusogee nyuma. Tusogee nyuma kidogo. Tujibanze.
Asante. Basi naomba bibi harusi naye aje na msindikizaji wake.
Tabia ya kupeleka mboga zilizopikwa kwa binti yenu. Rafael, nisikilize, niangalie. Marufuku kupokea chakula kilichopikwa kutoka kwa wakwe zako.
Hapo hapo kazia baba.
Rahabu, kwa hivyo marufuku kali ibe ninyi nyitale sefuma kwa mayi twali lundumewe. Amengine yatapatikana kwenye semina ya ndoa. Ameshaomba tayari. Ninatangaza kwamba kuanzia saa hizi, yani saa hizi, muda huu, dakika hii, Rafaeli na Rahabu ni mume na mke. Amen.
Amina.
Asante, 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 asante. Mtanisamehe kama katika vichwa mlitegemea kwamba tukitoka hapa tafanya hivyo, tukitoka tunakwenda na muda. Nimesema kuna msimamo huko nje, makaburi yako wazi, wachimbaji wanalalamika. Taomba nafasi hapa. Taomba nafasi wapi? Hapa. Tunakwenda kutoa sadaka ya shukurani. Sadaka ya shukurani. Anayetangulia kuongoza kwa sadaka hiyo ni Rafaeli na Rahabu. Halafu unatoa sadaka, unawashika mkono, unatoka hapo nje. Usiwabusu, usiwakumbatie. Sawa? Leo ni marufuku mtu yeyote kumkumbatia Rafaeli wala Rahabu, watatangulia wao kukumbatiana. Basi niombe sasa, hebu tuletee muziki, kwaya zilizobaki tutaimba pale kwenye ukumbi. Zawadi tutatoa pale huku ukumbini.
Kumbini.
Hapa iletwe sadaka ya shukrani. Niombe chombo.